Swala la nguvu za kiume, ila ambavyo nimetangulia kusema kwamba tukiongelea swala la nguvu za kiume ni swala mtambuka, ni swala mtambuka sana sana sana. Lakini pia kama una changamoto hii ya nguvu za kiume na hujapata kitabu kinachoitwa Manipower ambacho nimekiandika mimi mwenyewe, basi jitahidi upate kile kitabu. Jitahidi kile kitabu, nimeelezea vitu vingi. Kitu cha kwanza unapokuwa unatibu nguvu za kiume, kwanza inabidi ujielewe wewe ni nani na unafeli wapi. Kule nimekupa dondoo zote zilivyo vizuri kabisa, namna ya kuondokana na hiyo changamoto. Ulikuwa mtu wa punyeto, hujajua namna ya kuondokana na hiyo changamoto, basi nimeelezea tips ambazo utaweza kuzipata. Kama hujakipata, basi utaweza kunicheki hapo chini ili niweze kukupa namna ya kuweza kukipata. Ni kitabu ambacho ni kizuri, kimesaidia watu wengi, wengi wana matokeo, wengi wamepata matokeo. Lakini pia leo nitapenda kuongelea kipati kidogo kwenye upande wa nguvu za kiume, swala la kuwa na low sperm count, ina maana kuwa na mbegu chache ambazo zinashindwa kuzalisha, zinashindwa kukupelekea wewe kuweza kumpelekea mke wako kupata ujauzito au kubeba mimba. Na wengi wakipima unakuta mtu ana mbegu chini ya milioni 20. Inabidi mtu uwe na at least milioni 20 na kuendelea, lakini wengine unakuta wana milioni 10, milioni 15. Ukiwa na hizo ni ngumu sana kupata mtoto, ni ngumu sana kupata mtoto au ni ngumu sana kumbebesha mke wako ujauzito. Kwa hiyo kama una changamoto hii, nini ufanye basi? Tafuta vitu vitatu ambavyo tutakiwa kuvitumia kila siku na mbegu zako zitaongezeka siku hadi siku. Tumia sana miogo mibichi. Miogo mibichi imekuwa ina virutubisho vizuri sana ambavyo vinaongeza mbegu za kiume. Lakini tumia maziwa ya mtindi, maziwa mgando, ni maziwa mazuri sana, ni kinywaji kizuri sana ambacho pia kinaongeza zile nguvu zako, kinaongeza zile shahawa ambayo tunasema ni manii. Lakini pia tumia karanga mbichi, tafuna zile karanga mbichi, sio za kukaanga, zile mbichi zitakusaidia pia, zitaongeza mbegu zako. Lakini pia cha tatu na cha mwisho utatumia unga wa mbegu za maboga, kwa sababu mbegu za maboga zina kitu tunakiita zina pia omega 3. Kwa hiyo zitaweza kukusaidia kuondokana na changamoto ya low sperm count. Kwa hiyo kama una changamoto hii ya mbegu chache, umepima na umejiridhisha, ndugu yangu, basi usisahau kupata hivi vitu ambavyo nimeweza kuorodheshea, vitaweza kukusaidia. Na kama hujapata kitabu chetu cha Manipower, ndugu yangu, kama hujakipata hichi kitabu na una changamoto ya nguvu za kiume, aisee, naomba unitafute mara moja hapo chini ili uweze kupata hichi kitabu chetu ambacho kitaweza kusaidia, na tutakuwa bega kwa bega na wewe mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo kama ni mara ya kwanza kufuatilia chaneli yetu, naitwa Dr. Jimmy, na chaneli yetu subscribe ili kuweza kupata dondoo za kiafya ambazo tunatuma kila siku. Karibuni sana.